And heavy rains have continued being witnessed in many parts of the country, largely hindering movement due to flooded roads that pose a great risk to travelers, with one death being reported due to the heavy showers.
Mvua hapa imenyesha kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 5. Madhara angalia ile imefanyika hapa. Hata hii gari hapa ilikuwa imemezwa na maji, maji imeleta shida vile mnaona hivyo hivyo. Tunataka na mambo kitu imeleta shida yote ni drainage system ndio iko very poor kabisa. Mvua ikinyesha maji inajaa kwa maboma ya watu. Tunataka Ministry of Disaster Management ya county, Kenya Red Cross wako wapi wakuja wasaidia watu?
Hofu ya kuletwa na maji kama ni maugonjwa, hiyo kolera itatushika na tuko na watoto wa
Huko kuna shida Kamulu, Muthwani, Nzoiani, Syokimau 360 D disaster. Saa hii watu wamefungiwa kwa manyumba na maji. Tunajaribu kama kaunti kufungulia hiyo maji itoke, na tumesema wale wamejenga karibu na mito wabomoe ukuta zao, ama sisi wenyewe tutakuja kubomoa, kwa sababu huko hakuna mtu ako na ruhusa ya kujenga ukuta karibu na mto.